Dunia nzima tu Kongo ndiko visé na wazungu wana viser ni nchi yetu tu, hatuwezekani. Sisi wazalendo wenye nchi, wanatifu wa nchi.
Mgomo baridi ambao uliweza kuandaliwa na shirika jipya la kiraia kwa kukataza ili wa policiers rwandais wasiweze kuingia hapa.
Haiwezi kusemeka leo si turudie tufanye makazi, askari wetu wanakufa bure huko juu, Wanyarwanda wanaingia kufanya madésordre, kisha leo tutumike tutafute hela yenye kesho hatutaikula na amani, haina maana. Afadhali tufunge makazi, tuambie rais kama chenyeko nafanya hakina maana, aache kwenda nafanya masinyatira zitatusaidia si wakongomani kitu.
Karibu na ujambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira ndipo tunapatikana na ndipo palipo makazi yetu. Leo tariki 28 Desemba mwaka 2021 tumeamka asubuhi, tumekuta kweli hakuna hata pikipiki, hakuna hata gari, hakuna hata baiskeli inayotembea. Watu wote wanatembea kwa mguu. Kama unavyoshuhudia hali halisi ya Uvira, watu hawazoei hivi, la leo watu wanaweza wakakaa chini wakaenjoy hata ugali na wakafanya mambo mengine hapa kwenye hii barabara ambayo siku zote inakuwa ni barabara ambayo inakuwa inafungwa na vitu vingi, baiskeli nyingi, gari nyingi, vile vile hata pikipiki kuwa nyingi hapa katika mji. Hii imeonyesha kuwa watu wamesikia kile ambacho raia ama kitengo cha raia kilichoamua kusema kuwa hakuna kufanya kazi leo, ni siku ya mgomo baridi ambao utafanyika hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kama unavyoona leo hakuna kazi, hakuna kitu chochote ambacho kinachofanyika, duka zote zimefungwa, hakuna hata chochote kile ambacho kinachoendelea hapa. Maana kama unavyoshuhudia hali ya leo jinsi ilivyo, hakuna watoto kwenda shule, hakuna kitu chochote ambacho kinachofanyika. Ukijua kuwa hiki ni kutokana na hali halisi ambayo imetangazwa na serikali kuwa polisi kutoka nchini Rwanda watakuja kufanya kazi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na raia wamekataa na kusema kuwa hichi kitu hakiwezekani na kiwezi kikawezekana. Na hichi kweli inaonyesha kuwa watu ni wazalendo na wanapenda nchi yao na wapendi kuwa hichi na kile kitokee katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Endelea kuungana nasi maana tutakuonesha matukio yote mwanzo hadi mwisho. Hii ni AC Company TV, mimi ni Asmani Rosha, kwenye kamera yupo mkurugenzi Abema Charles. Twende tushuhudie yote atakayojiri. Mtazamaji wetu wa AC Company TV, chaguo la wengi, kama tulivyokuambia mwanzo, kwa leo utapata fursa ya kujua kwa nini mgomo baridi leo umefanyika. Na hawa ambao tumekutana nao hapa ni kikundi cha vijana ambao wanatembea mtaa kwa mtaa kwenda na shuhudia jinsi gani hali ilivyo. Jambo kiongozi.
Jambo sana ndugu journalist.
Labda ungejitambulisha kwa majina.
Mimi ni Fredi Mdeba, ninakuwa secrétaire exécutif provincial wa Nouvelle Société Civile Congolaise Axe Sud Sud.
Ndio. Okay. Mpaka sasa hivi tunaona kweli mgomo baridi, na ni kitu gani kilichofanya mpaka mfanye mgomo baridi?
Ni kweli kabisa kama mnavyoona, sisi kama raia ikishindikizwa na shirika jipya la kiraia ambalo sisi tunaliongoza, tumefanya mgomo baridi leo kama gisi mnavyoiona kwa kukataa kuingia kwa Wanyarwanda wa policier rwandais sur le sol congolais. Tunajua ya kwamba les accords ont été signés entre le Rwanda na nchi ya demokrasia ya Congo kwa hao Wanyarwanda wa policier rwandais kwa kuja kutulindia usalama, na sisi kama raia tukasema ya kwamba ile haiwezekani kwa sababu tuna jeshi ambayo inaweza fanya kazi kwa masilahi ya raia. Tuna askari, tuna polisi ambayo wanaweza fanya kazi kwa silaha ya raia. Ndio maana tukasema keno kwa kupinga yale ambayo Wakuu viongozi wamefanya, acha tuandae mgomo baridi ili opinion nationale internationale waone ya kwamba sisi raia hatupendi, kwa sababu nchi sio ya bwana Felix Tshilombo, nchi sio ya governor, mais plutôt nchi ni ya sisi raia, na sisi raia hatuko tayari kwa yale mambo ambayo yamefanyika. Acha kwanza ni kujuza ya kwamba hao hao watu ambao wako wanatafuta kuja bado mpaka sasa wanaendelea kututatiza. Umesikia jana tumepoteza maskari huko ku Haut Plateau et Moyen Plateau, na tumempoteza kabisa colonel ambaye Yaounde alikuwa colonel d'Etat na ambaye vraiment c'est un colonel de la République, na sisi tukasema ya kwamba yale yote haiwezi kuwezekana, wale watu wanaendelea kututatiza na hatuwezi penda tena waingie. Hiyo ndiyo lengo ya kufanya sisi ville morte ya leo.
Kutokana na jinsi tunavyosikia na kifo cha Yaounde wanani wamekifanya, wewe kama upande wako?
Ni kweli kabisa, ni wale wale watu wanajulikana, ni wale wa Nyarwanda ambao wamekuya kwa kuya difazi, na wakati walipofika wamegeuza jina, wanaitwa Wanyamulenge, na baada kuitwa Wanyamulenge wakafanya sasa vikundi ile tunaita magroupe arme ambao ni Twirwaneho, ha? Donc ni kikundi kya Wanyarwanda ambao wanakuwa na siege huko kuhoe Moyen Plateau, na ilijulikana baada ya kufukuziwa asubuhi, nao wakarudia kuja kuwa maaskari wetu wa jeshi wa FARDC.
Lakini ukiangalia kuwa serikali imekataa huu mgomo baridi usifanyike, lakini nyinyi mmesisitiza, ni kwa nini haswa?
Tunajua ndio unasema mzuri, serikali hakuna siku itaitikaga vitu kama na hivi ma manifestation ma ville morte. Nitakukumbusha kwamba wakati waskari wa Uganda wameingia, wameitisha rais wa nchi, lakini rais wa nchi amekataa que non, hakuna watu ambao wataingia, hakuna waskari wa Uganda wataingia, na wameitisha hata même ministre wa défense naye pia amekatala, ministre wa communication bwana Patrick Muyaya naye pia amekatala que non, hakuna wa Uganda ambao wataingia sur le sol congolais. Lakini une grande surprise tumekuja kusikia que non, wa Uganda wanakuwa tayari katika sol congolais hapo Goma na wanaanza fanya maaction. Et pourtant nani mwenye anasaulika kama wale wale wa Uganda njo nao pia wanaendelea kututatiza avec le groupe armé abo ADF, na wale wako mu depuis 64 bado wanaendelea kutuangamiza. Wamama wanafariki, wababa wanafariki, watoto wanafariki, wanachinjwa kama nyama. Sasa sisi kama raia hatuwezi endelea kukubali yale ambayo yanafanyika, na ndakumbusha kwamba sio hao wa Uganda tu, sio hao wa Rwanda. Umesikia hata ambassadeur wa Rwanda amesema que non, sisi mnatukatalia, lakini tunajua ya kwamba maaccords ni 14 pays, donc inchi 14 ambazo Felix amesigner maaccords waje watulindie usalama. Sisi tunajiuliza, eske hatuna armée, eske hatuna polisi pour que wageni njo wake watulindie usalama? Na ni wale wale wageni wakati wanafika njo wanaendelea kututatiza. Njo tukaona ya kwamba inchi sio ya Felix, inchi sio ya mtu fulani, mais inchi ni ya mimi na weye, ni yetu wa Kongomani, na ni lazima tuoneshe wakuu viongozi ya kwamba sisi hatuitika, hatukubaliani na ile mikataba, na ndio maana wamekuwa walikataa, lakini najua ya kwamba raia leo wanawaprouver ya kwamba nchi sio yao, mais plutôt nchi ni ya sisi Wakongomani. Juu hii action ni sur toute l'étendue ya province ya Sud Kivu, c'est-à-dire Mwenga, Uvira, Fizi na ville ya Bukavu na hata na Walungu. Donc sur toute l'étendue ya province yetu ya Sud Kivu ndio tumefanya hivi. Na wakati waliingia, donc wakati kulikuwa masoupçons ya ile maaccords na kwa kuingiza kwa wale wa askari wa Nyarwanda, wenzetu wa Goma waliandamana kabisa, na waza maandamano ilikuwa makali zaidi. Ndio maana sisi lengo kukataa que non, sisi hatukubaliana na ile maaccords. Tshilombo ayue kama nchi sio yake, lakini nchi ni ya sisi raia. Unaona milango imefungwa, mamoto hawazitembei, magari hazitembei, maduka zimefungwa, mastasio zimefungwa, donc kila mtu iko kwake, na mwenye anaweza tembea lwa migulu anaweza tembea, iko huru. Na hiyo yote imeonyesha ya kwamba Tayari Wakongomani hakuna mwenye iko pour kwa kucéder hata centimètre moja ya udongo, kwa sababu tunajua ya kwamba biote vyenye viko vinafanyika ni plan ya balkanisation, ni plan ya kutia tupeleka nchi. Sasa tumechoka na Wanyarwanda, tumechoka na wageni, hatutaki tena mtu yeyote akuje atuangamize, na ndio maana tutashimama mpaka kumkongomani wa mwisho. Tutahakikisha wanazika mkongomani wa mwisho, ndio maplan zao za balkanisation, za kugawa nchi, za kupatia Wanyarwanda nchi, tutashimama, la sivyo sisi sote watatuangamiza na watatuzika.
Tunasema asante sana kwa muda wako mfupi ambao umezungumza mengi muhimu zaidi.
Na mimi nakushukuru pia.
Mtazamaji wetu AC Company, huyu ambaye alikuwa anazungumza hapa ni msemaji aiza secretary executive wa
Wa Nouvelle Société Civile Accès Sud.
Nouvelle Société Civile Accès
Sud.
Sud ambaye amezungumza haya marefu ili kujuza Wakongomani kipi ambacho kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ulikuwa nami Asmani Rosha na kwenye kamera yupo mkurugenzi Abema Charles. Tunaendelea na hadi pale ambapo utapofika mwisho, endelea kuungana nasi. Asante na karibu. Kama unavyoshuhudia kutoka Kala hadi hapa ambapo tunafikia ni Mulongwe, tumeshashuhudia vingi sana ambavyo vimeshapita huko, lakini hakuna pikipiki, hakuna beskeli, wala hakuna hata gari inayotembea eneo hili. Watu ni full kukanyaga mguu kwanza kule hadi hapa, maana hii inaonyesha kuwa wazi kuwa raia ya Kongo imeonyesha hasira yake na kusema kuwa hawawezi wakafanya kazi kutokana na kuwa Wanyarwanda kuja kufanya kazi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hichi kitu raia kabisa imekataa katu katu na wapendezwi na hichi kitu kabisa. Ukiangalia mtazamaji wetu wa AC Company uliokuwa nje na ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya leo inaonyesha kuwa wazi wananchi wana hasira na hawapendezwi kabisa na makubaliano waliokubaliana marahisi ili Wanyarwanda waje wafanye kazi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aidha polisi wa Rwanda kufanya kazi hapa ili kulinda usalama. Na hicho basi ni kitu kikubwa, na kweli watu wameonesha msimamo wao uko wapi. Japokuwa serikali imesema kuwa leo watu wafanye kazi, lakini wao wamesema kuwa leo hakuna kazi. Hebu shuhudia hapa, hakuna kitu ambacho kinafunguliwa, vitu vyote vimefungwa. Kitu kama hichi ni kitu ambacho kinaonyesha wananchi hawakupendezwa kweli na yale ambayo yamefanyika na yale ambayo serikali imechukua maamuzi. Endelea kuwa nasi AC Company TV, chaguo la wengi, ili upate mengi zaidi, ili tutakujuza yote atakayojiri kwanza muda huu hadi pale ambapo tutakapoishia. Hapo unaposhuhudia ni sehemu ambapo panaitwa Kumadepo, ambapo kunakuwa watu wengi sana mchana, asubuhi mpaka na usiku wanakuwa ni wengi. Lakini leo ukiangalia, mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, hakuna hata mtu wala vitu vyote vimefungwa. Na hapa ni sehemu ambapo watu wanakuja kununulia vitu kama mchele, maharagwe, vitu vyote vile ambavyo vinakuwa vinapatikana kwa kawaida, lakini sasa hivi pamefungwa kama unavyoshuhudia mpenzi mtazamaji wa AC Company. Tutakujuza mengi tu mwanzo hadi mwisho wa jambo hili. Endelea kuwa nasi AC Company TV, chaguo la wengi, ili ushuhudie matukio yote ambayo yanapitika katika mji huu wa Uvira. Inaonyesha kuwa kweli watu wamekasirika na watu kweli hawajapendezwa na kile ambacho kimetolewa na serikali. Labda ungejitambulisha.
Bon, kwa majina mimi ni Professeur Emmanuel Ebake Ibula, mkaji wa Uvira, commune de Mulongwe.
Ndio. Labda hii mgomo baridi kwa nyinyi ambao wakaaji ambao wanafanya kazi kwa taux du jour inaweza ikawa ina hasili nini haswa?
Bon, hilo ni swala nzuri sana kwa sababu mgomo baridi inakuwa na matokeo yake, ama tunaweza tukasema inakuwa na répercussion kwa ajili ya maisha ya watu.
Ndio. Ndio.
Normalement watu hapa kwetu Uvira sisi tunaishi ku taux du jour. Yaani kuna wengi baada ya kufanya kazi kisha makazi wanapata ile angalau kidogo ambayo watapelekea watoto nyumbani na kula, yani le taux du jour. Sasa kwa mgomo huu baridi inakuwa na kinyume kwa hao, kwa maana leo inaathirika au
Inaharibu maisha.
inaharibu maisha kwanza ya raia wa chini kwa upekee, hata na kwa serikali ya Kongo, kwa sababu leo hakutakuwa hata perception moya ya tax maimpôts, na kwa hiyo kabisa ni nchi nzima inapoteza, kwa maana leo Uvira haitakuwa comptabilisée marecettes za kuingia katika caisse ya serikali.
Ndio, ni faida ipi ambayo umeiona kwa huu mgomo baridi ambao uko leo? Faida.
Bon, faida yake économiquement hakuna faida, yani kiuchumi hakuna faida.
Lakini kisiasa, wafanya siasa ndio wanaweza kujua kuévaluer impact yake, kwa maana tulisikia eti ni mgomo yenye kuzuia wa polisi wa Rwanda wasiingie nchini Kongo. Sasa kwa wafanya siasa na shirika la raia, bon, wanakuwa na manufaa, yani wanakuwa na faida ndani, ila kwa watu wa uchumi, yani les économistes, hakuna faida kwa leo, wanapoteza.
Mtazamaji wetu wa AC Company TV, kama unatoka kusikiliza malalamiko ya raia ambao wako hapa na pia ambao wameshahasirika kuhusiana na hili jambo, watu ambao wanatumika kwa siku ili wapate chakula, ila leo kutokana na mgomo wa baridi inaweza kusababisha hata watoto wakalala njaa hivyo. Na ushauri gani ambao unaweza ukatoa kwa huyu ambaye aliorganize hichi kitu leo?
Bon, kwa aliye organiser maandamano ama ville morte société civile, tunaweza tukaseme leo kweli ni semaine juma yenye watu wako wanaandaandaa sherehe za kumalizia mwaka, yani za mwaka mpya. Sasa na kwa leo hivi kuna wale ambao wangeingia sokoni wakauza biashara, wengine wakanunua biashara, ila kwa leo hayatakuwa, yani wale kabisa wanaathirika. Ila kisiasa wanakuwa naona zao calculs zenye ziko politique zenye ziko peut-être na intérêt kwa ujumla, kwa upande ya kiusalama wanajua wanalenga vipi, lakini kiuchumi na kwa waraia wa chini wameathirika leo kabisa, ni perte.
Tunashukuru sana mtazamaji wetu wa AC Company TV.
Asante.
Basi safari yetu bado inaendelea, na hapa ambapo tupo ni Mulongwe Avenue Uvira, Avenue Zaire, ambapo mpaka sasa hali ngali ile ile, na hapa nako pia kunakuwa vitu vingi, mavazi ya watoto na vitu vingine. Kuna sehemu kunakuwa watu wengi sana hii eneo hapa, lakini hakuna hata kitu na wala hakuna kitu chochote kile kinachouzwa. Endelea kuungana nasi, maana bado safari yetu inaendelea na mengi tutakujuza. Ambapo tumesimama ndo ambapo kuna agency zote za kusafirisha watu kuwatoa Uvira kuwapeleka Bukavu, ambapo zinasafirisha watu kuwapeleka Burundi, ni hapa hapa ambapo kuko. Lakini hebu angalia mazingira jinsi yalivyo, hakuna hata gari wala hakuna hata watu. Yani leo, siku ya leo ni siku ya mgomo ambapo hata watu kutoka nje ya Uvira haikuwezekana, kwa sababu kama unavyoshuhudia hapa hakuna hata dalili za watu kusafiri, hakuna cha wakokai, hakuna wala cha nini, yani watu wote wametulia manyumbani kwao. Hii yote eneo hapa ndo sehemu ambapo kuna agency kubwa za kusafirisha watu kuwatoa Uvira kuwapeleka Bukavu. Hapa ni Okapi original na pale ni Okapi El Shaddai ambazo zinafanya usafiri kutoa watu Uvira kuwapeleka hapo jijini Bukavu, ambapo lakini kwa sasa hivi hakuna hata dalili ya kusema kuwa kuna mtu aidha kuna watu ambao watasafiri kuelekea sehemu hizo. Wote wamebaki majumbani kwao, wanatulia na kuheshimu kauli ya Nouvelle Société Civile, kitengo cha raia ambacho kinafanya kazi kwa sasa. Tumetoka barabarani, sasa hivi tumeingia sokoni. Hebu angalia soko kubwa ambazo zinazolema kila siku na kila muda mpaka usiku, ni hii soko hapa Zairwa. Lakini mpaka sasa hivi unavyoona dalili ambayo ipo, hakuna hata kitu ambacho kipo sokoni zaidi ya watu tu ambao wamekuja kupumzika, kupunga upepo, maana wana siku nyingi wanakujaga hapa bila kufanya chochote, lakini sasa hivi watu wanakuja wanakaa tu kama kawaida. Yani hapa hakuna hata dalili ya kuonesha kuwa kuna vitu vinaweza vikalema au vitu vyote vimefungwa na watu wameheshimu ile kauli ya Nouvelle Société Civile, kitengo kipya cha kiraia ambacho kinafanya hii mgomo baridi ambao umefanyika leo. Yani watu mpaka sasa hivi wameonekana kuwa kile kitendo ambacho serikali imeamua kuwa watu wa polisi kutoka Rwanda waje wafanye kazi mjini Kongo, watu wameheshimu na kusema kuwa hicho kitu hakiwezekani na hakitowezekana tena. Endelea kuungana na AC Company TV, maana mengi tutakujuza na mengi utayashuhudia. Yani hapa soko ni bure. Hapa watu wakitembea hapo watu wanagongana, lakini sasa hivi unatembea jinsi unavyotaka, hakuna hata kuwa na attention yoyote wala kusema kuwa unaweza kugongana na mtu au kitu fulani. Lakini kwa sasa hii ndo dalili ambayo ipo na hali yenyewe, hali halisi ya Uvira sasa hivi ambavyo ipo. Kama unavyoshuhudia tu hapa kuna mboga ndogo ambazo zipo hapa na watu sio wengi sana lakini tunavyozoea hapa kunakuwa watu wengi. Jambo baba. Jambo baba.
Analeta ngapi sasa?
Jambo baba.
Jambo
Kwa majina labda unaitwa?
Alexi,
Ndio, tunaona we pia ni mchuuzi hapa. Unaona hii mgomo baridi wa leo utakuwa una hasiri nini sana hii uchuruzi wenu nyinyi ambao mnachuruza kila siku hapa sokoni?
Sisi tunaifurahia, tuliona tu ni vizuri na gisi serikali kwa nasema soko ikuwe mbo, Batu wakasema kama peuple yote kasema havitawezekana, na njo vile sisi tulikuwa tunapenda kazi iendelee, lakini na njo hivyo tena.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, hii ndo hali halisi. Yani hapa kuna kama mboga ndogo tu kwa wale ambao wameona kuwa hawawezi wakaacha watu wafe na njaa. Jambo kiongozi.
Jambo sana mzee.
Tunaona pia maandamano ni yamefanya mpaka soko isileme, labda kuna wale ambao wanashindaga hapa ili watoto wao wale, na hicho kitu wewe unakipokeaje wewe?
Mimi naona ni kitu cha kawaida kwa sababu hali tunaipitia leo sio hali ya kawaida. Haiwezi kusemeka leo si turudie tufanye makazi, askari wetu wanakufa bure huko juu, Wanyarwanda wanaingia kufanya madesordre, kisha leo tutumike tutafute hela yenye kesho hatutaikula na amani, haina maana. Afadhali tufunge makazi, tuambie rais kama chenyeko nafanya hakina maana, aache kwenda nafanya masinyatira zitatusaidia si wakongomani kitu, iko natuua njala tu bure.
Ndio. Na ukiangalia kuwa kauli ya rais amesema kuwa hiyo au watu kuja kufanya huku kwa sababu ya kulinda amani ya wananchi wetu.
Sisi tuna vidonda vingi Wanyarwanda wametuachia, wamefanya masakre sana ndani ya nchi yetu, na ile vidonda si rahisi kwenda kufanya makontra na Wanyarwanda, ni vitu vinatuumiza sana. Hatuwezi kuvumilia tena kuishi na wale watu wenyewe washa kutuua sana. Walichinja hata wanawake, wanabaka. Sasa leo kusikia wewe uende kuita tena wale wale Wanyarwanda ndio waje watusekirize, hiyo hali sisi hatuwezi kukubali kama wananchi. Tunachoka kweli, tunachoka.
Ndio, labda kwa wasiokufahamu, labda ungejitambulisha kwa jina.
Mimi naitwa Asmani Lukuli, kwa jina maarufu wananiita DJ Walimara. Ana kuku na ndege wananifahamu hapa Uvira.
Ndio. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, hayo ni maoni ya raia ambao wapo hapa sokoni, japokuwa ni wachache, lakini wanazungumza kile ambacho kipo moyoni mwao. Hebu angalia pia kuna wamama ambao wako hapa wanachuruza. Mama jambo.
Jambo baba.
Tunaona na wewe pia uko hapa kwa ajili ya unakuja kuchuruza ama unakuja kufanya kitu gani?
Nakuja emea.
Unakuja kuemea. Ndio, wewe umeona huu mgomo wa leo umeharibu nini? Bei ya mboga imepanda ama aje?
Haipandi, ni kawaida.
Ni kawaida tu. Ndio, wewe ni ushauri gani ambao unaweza ukatoa kwa wale ambao wamefanya hichi kitu cha leo, watu wafanye mgomo baridi?
Ah, sijui, siwezi jua shauri ndio shauri.
Na huwezi jua shauri utoa shauri. Yaani wewe umependezwa sana na huu mgomo baridi ambao umefanyika leo.
Tunakosa amani.
Oh. Ndio mpenzi mtazamaji, huyo ni mama pia naye alionyesha maoni yake kuwa amani ni ndogo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa kama unavyoshuhudia ndo soko hii ambapo watu wakipita wanakuwa wanagongana gongana. Unajua soko siku zote hakuwezi ukakosa maharagwe na vitu vingine, lakini sio kawaida ya vitu kuwa vidogo hivi sokoni. Inaonyesha kuwa watu wana hasira kweli na wapendezwi na hichi ambacho kimeamuliwa na serikali. Baada ya hapa basi tutapita mitaani pia uone hali za mitaa ambazo zipo na zinaendeleaje. Endelea kuungana na AC Company TV, chaguo la wengi. Kama huja subscribe channel yetu, subscribe ili mradi tupe nguvu sisi ambao tunaendelea kutafutia habari pande zote zile za dunia. Karibu na tunaendelea kutembea mtaa kwa mtaa ili tujue nini na ni kipi kinachojiri kwenye mitaa yetu. Baada ya kutoka sokoni, sasa hivi tuko katika mitaa ambapo inazungumzia kuna watu wengi sana kwenye hii mitaa mchana na pia hata usiku watu wanakuwa ni wengi. Kuna watu hawalali kwenye hii mitaa. Lakini sasa hivi dalili inaonyesha kuwa mpaka sasa hivi hakuna watu wengi sana ambao wako kwenye mitaa. Na mmoja wa mzee huyu hapa ambaye tuko naye. Jambo mzee wangu.
Jambo jambo.
Usalama upo?
Hakuna usalama.
Ndio. Kwa nini hakuna usalama mzee wangu?
Kwa sababu tunavamiwa sisi.
Ndio.
Sisi wananchi hatuwezekani sisi wananchi tunyang'anyiwe nchi. Nchi tuletwa na mababu. Nafikiri Mwenyezi Mungu kila kabila yote Mwenyezi Mungu aliwapa nafasi yao ya kuishi.
Ndio.
Kwa nini watuletea watu wa polisi wa Rwanda? Maana sisi hatuna polisi wa kwenda kujichunga sisi wenyewe. Ndio tatizo hii.
Mzee, hii hawa polisi ambao wamesemwa kuwa wameletwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni polisi wa kusababisha kuleta amani pale ambapo hakuna amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Maana ni kusema Kongo ndio kwenda kuna amani tu. Mbona zingine nchi hazina amani? Kwa nini walipendelea ni Kongo tu? Nchi nyingi hazina amani. Wana masilahi fulani ya kuexploiter. Kuko source ile wanatuletea watu exploiter nchi yetu. Maki dunia nzima tu Kongo ndio visé. Na wazungu wana visé ni nchi yetu tu. Hatuwezekani. Sisi wazalendo wananchi, wanatifu wa nchi. Hey, hatuwezi.
Labda kwa hichi ambacho kimefanyika na Nouvelle Société Civile wamesema kwa leo pafanyike mgomo baridi ambao utakuwa unasaidia haswa ili swala lipingwe. Wewe ulilichukuliaje?
Ni sawa, mimi moja kwa moja mimi ninaunga mkono vile vile.
Ni sawa, walifanya vizuri. Hii ni kuonyesha kama kolera sisi hatutaki hii nafasi hii ni kudanganywa nchi.
Ukiangalia kuna wale ambao wanafanya kazi siku kwa siku ton du jour ili wapate kula, wanatakiwa kufanya kazi asubuhi hadi jioni ili watoto wao wapate kula. Haujui kama hii nayo pia inakuwa inawaathiri na pia inawaharibia wao kupata chakula.
Pamoja na hivyo, eske mtu alaleki na njaa? Mtu akalala na njaa siku moja, kesho anapata amani. Ya cha lazima ni nini?
Amani.
Amani.
Tunashukuru sana mzee kuona kuwa unafunguka na unatuambia haya ambayo yako kwenye moyo wako, na pia umeonyesha kuwa wewe ni ujumbe gani ambao unaweza ukatuma kwa serikali.
Ndio habari hiyo. Tuna kwa serikali, tunajibu kwa serikali, tunatuma kwa serikali, serikali iache kukamata wale wageni waje wenyewe nchi yetu. Serikali kwa inapaswa kuzungumza na raia, raia mna nini mnapenda? Sisi tunaathirika sisi. Wale wanashiba, wa viongozi wanashiba, wale wanashiba matumbu, wanapewa pesa na wazungu. Kisha sisi tu esclave. Tukishanyang'anywa nchi, sisi tutakuwa tuko esclave. Nitakimbilia Ulaya. Kule Ulaya tutakuwa tuko esclave. Atuangalia mko bumbafu nini? Mnaujisha nchi yenu juu ya pesa. Tutatukanywa ovyo. Tu esi tuko na akili? Hatuna akili. Tunaomba serikali aache hiyo mpango. Iko na jeshi, afunze jeshi lake. Polisi nchi iko na mali. Ifundishe nani polisi na hivi.
Okay, tunashukuru sana mzee wetu. Tunashukuru sana.
Ndio habari hiyo.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, kama unavyoshuhudia jinsi mzee ametoka kuonesha kuwa hajapendezwa na hicho kitu, na pia ametoa ujumbe mzito sana kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jimbo, pia na kuonesha kuwa watu, hichi kitu sio kitu ambacho kinatakiwa watu wakisikie, ni kitu ambacho kinatakiwa watu wazidi kukataa. Endelea kuungana nasi AC Company TV, chaguo la wengi, mengi tutakujuza na utakuwa pamoja nasi, na kama huja subscribe channel yetu, subscribe, labda utupe nguvu sisi ambayo tuendelea kutokulala kuwatafutieni habari.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Kwa majina labda unaitwa?
Kwa majina mimi naitwa Gregoire Lapenz Mzalendo, niko ambassadeur de la paix.
Ndio.
Tuko hapa leo kuko mgomo baridi ambao uliweza kuandaliwa na shirika jipya la kiraia kwa kukataza ili wa policien rwandais wasiweze kuingia hapa. Na nataka kuambia kwamba bado hawajaingia, hakuna polisi kutoka Rwanda ambayo ishaingia hapa, lakini raia waliweza kujitolea leo na kusema kwamba wanakatala polisi kutoka Rwanda isiweze kuingia hapa. Ndio maana unaona leo kuko mgomo baridi. Mkatiba ya Kongo wanaruhusu kwamba raia ifanye mgomo wakati wote nataka, hata maandamano inaruhusiwa mkatiba ya Kongo. Ndio maana leo naona raia waliweza kusema kwamba sisi tunataka tu kuonesha watu kwamba ile inaweza ikafanyika, hatutaki fanyike. Raia haiko d'accord kuona Wanyarwanda wanaingia humu ili waje kuleta sécurité katika mgini wa Kongo.
Ndio, kama inavyosemekana kuwa au polisi wakija kuingia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hakuna sababu nyingine tofauti na kutafuta amani pia.
Sababu ni nyingi, raia wako inquiets sababu raia tayari wamesha subir maconséquences. Raia ya Est yote isha subir maconséquences ya vita, inajua machafuko ya vita, na wenye kushutumiwa zaidi ni watu kutoka Rwanda. Ndio maana unaona kila wakati kuko vraiment entrée ya groupe ya kutoka Rwanda humo Mkongo, raia wa Kongo hawako tayari sababu wanajua madhara, wanajua madhara. Na hiyo ndakumbusha kuwa Rwanda ni jirani ya Kongo mpaka mwisho wa dunia, sio hali nzuri, na ndio maana raia imesema kwamba leo tufanye mgomo baridi ili tuweze kuonesha serikali kuwa hatuko tayari Wanyarwanda waingie mwa hii nchi.
Lakini kutokana na hivyo pia mnakuwa mna hasiri kwa wale ambao wanatumika kwa taux du jour. Unaona kama mnakuwa mnawaweka katika wakati mgumu sana ili kupata wao chakula.
Ndiyo kuko mezali ambayo inasema kuwa siku moja haiozeshi tomati. Ndio maana unasema kwamba siku ya leo tunaisacrifice kusema tudénonce, tuoneshe serikali. Hii ni kuonesha serikali kwamba hatuko d'accord. Sisi tuko mabalozi wa amani, nia yetu ni kutafuta amani, hatuwezi penda na sisi tuone machafuko, na ndio maana unatuona leo tuko nazunguka zunguka kuangalia kwamba kusiwe machafuko ambayo itatokea, na tunarassurer watu kwamba wao wenye Rwanda bado hawajaingia na serikali kwa hii action ambayo ilifanyika leo ni province nzima, sio tu hapa kwetu Uvira, ni province nzima ya Sud-Kivu ambayo imeweza kuandamana leo. Tunarassurer watu kwamba tuko na lutte kwa ajili ya kuangalia namna gani amani aweze kupatikana, na hivi leo tayari wameshaji annonce kuonesha serikali kwamba hawako tayari kuona Wanyarwanda wanaingia huko. Na kama vraiment Congo ina viongozi Wasikie wito wa raia, sababu ni raia ambayo iliweza kukataa, sio mtu mmoja, hapana. Ni raia ambayo iliweza kukataa. Kama raia hawangekataa, ungeona mbarabara. Raia wanasema si hatutaki waingie, na tunawarassurer, na sisi tunaomba serikali isifanye kinyume cha raia, isiwaingize huko sababu raia itaki. Si no machafuko itatokea na mabalozi wa amani tutakosa kufanya kesho.
Tunasema asante sana mpenzi mtazamaji wa AC Company TV kwa kuwa na sisi mwanzo hadi hapa ambapo tumepofikia. Najua mengi umeyashuhudia, mengi umeyasikia kutokana na maoni ya watu wote ambao wanaishi katika jiji hili la Uvira, ambao wameonyesha kuwa hawapendezwi na maamuzi ya serikali kusema kuwa kutoa polisi nchini Rwanda na kuwaleta katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hichi kitu hakikuwapendeza na ndio maana leo wameamua kufanya mgomo baridi. Ulikuwa nasi AC Company TV, chaguo la wengi, kwa mengi zaidi kama, na tunaendelea kushukuru wewe pia ambaye unaendelea kutupa sisi support na endelea kuangalia habari zetu. Kwa wale ambao hawaja subscribe channel yetu, tunasema msubscribe channel yetu ili mradi mtupe nguvu sisi ambao tunaendelea kuwatafutia habari pande zote zile za dunia. Langu jina mimi ni Asmani Rosha, kwenye kamera tulikuwa na mkurugenzi Abema Charles mwanzo hadi mwisho, tukitembea pande zote zile ili mradi tuwafikishieni nyinyi habari ambao mnaendelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya AC Company TV, chaguo la wengi. Asante, tukutane kunako majaliwa.